Naitwa Dr. Logath Kishimba, ni epidemiologist, nafanya kazi na Wizara ya Afya, idara ya Kinga, sehemu ya epidemiolojia na udhibiti wa magonjwa. Kwenye upande wa vituo vya kutolea huduma ya afya, tunachokifanya tunahamasisha na kuwakumbusha madaktari na matabibu kuhusiana na mabainisho ya magonjwa ya kuhara, lakini pia na mabainisho ya magonjwa ya homa pamoja na homa ambazo sio malaria. Nafikiri tunafahamu kabisa kwamba katika majanga kama haya uwezekano wa kuwa pia na homa ambazo aidha ni malaria au sio malaria ni mkubwa kutokana na uharibifu ambao umefanyika kutokana na haya mafuriko. Sio tu kwamba umekumba makazi yetu na nyumba zetu, lakini pia umekumba makazi na sehemu wanazoishi wanyama wengine, kwa mfano wanyama wengine wa porini, wa wapi. Kwa hiyo pia ni lazima tuweze kuwa kuwa waangalifu, lakini pia tuweze kuwa makini na kufuatilia kwa ukaribu magonjwa yale yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Na mengi ya magonjwa hayo dalili yake kubwa ni homa ambayo sio malaria. Kwa hiyo vyote hivi kwa pamoja tunavifuatilia na kuhakikisha kwamba tunaweza kugundua kwa mapema. Kwa hiyo kwa matabibu na madaktari tunawahamasisha, na wakiweza kuwaona hawa wagonjwa waweze kuwatambua kwa urahisi na kwa haraka, lakini pia waweze kuwafanyia vipimo vya maabara, kwa sababu pia vipimo vipo. Kwa hiyo ni kiasi cha wao wakiona wale wagonjwa waweze kuwaelekeza waende maabara waweze kufanyiwa vipimo na tuweze kuwa na uhakika wa ugonjwa walionao, lakini pia na sisi tuweze kupata takwimu ambazo ni sahihi na takwimu ambazo ni bora, lakini pia tuweze kufanya ugunduzi wa mapema. Kwa kufanya hivi, sisi kama surveillance tunakuwa tuna uwezo wa kuchakata hizo taarifa, hizo takwimu na kuweza kujua kama tuna shida yoyote ile ya kiafya, ukubwa wa shida hiyo ni ipi, lakini shida hiyo ipo zaidi sehemu gani, imeathiri zaidi watu gani. Nikizungumza juu ya watu gani, namaanisha labda kuna jinsia fulani au watu wa umri fulani au watu wenye kazi fulani. Hizi zote ni taarifa muhimu kwetu kuweza kushauri, kuweza kutoa ushauri hasa katika uelekezaji wa rasilimali, ili tuweze kutumia rasilimali vizuri na tuweze kupata udhibiti kwa haraka tukiwa na matokeo mapana, kwa maana ya kwamba jamii isipate madhara makubwa, lakini pia matumizi ya rasilimali yasiwe makubwa, na tuweze kuwa tumefanikiwa kuzuia. Kingine ambacho tunakifanya kwenye upande wa surveillance ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na takwimu bora. Sasa tunakuwa na takwimu bora namna gani? Tunakuwa na takwimu bora kwa kuwa na nyenzo mbalimbali za kukusanyia takwimu hizo. Kwa hiyo tunachokifanya tena kingine ni kuweza kuwaelekeza wale watu wote wanaohusika na mambo ya takwimu namna bora ya kutumia nyenzo hizo na namna bora ya kuweza kujaza takwimu hizo, ili kusudi mwisho wa siku takwimu tutakazozitumia ambazo zitatusaidia sisi kushauri, tusije tukawa tunatumia takwimu ambazo hazina ubora. Kingine ambacho tunachokifanya ni kuimarisha mfumo wetu wa tetesi. Mfumo wa tetesi unasaidia pia kugundua kwa haraka magonjwa, na mfumo huu upo wazi kwa mtu yoyote yule, na kwa sio lazima awe ni mtumishi wa afya, lakini mtu yoyote anapoona tukio lolote au kitu chochote kile ambacho anaona kitaweza kuwa na madhara kwa afya ya binadamu au kwa afya hata ya wanyama, basi anatumia mfumo ule kutoa taarifa. Mfumo ule upo wazi, na kwa kawaida katika mfumo ule Pia kuna namba ambayo ni bure inayotumika ambayo ni 199. Kama wananchi wa Hanang wanaona kuna chochote kile, mtu unaona labda kwa jirani kuna mgonjwa anaharisha, hajaenda bado kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya, au wahudumu wa afya ngazi ya jamii hawajafika kwenye kaya ile, basi unaweza ukapiga namba hiyo, ni bure kabisa, na ukatoa taarifa yako. Lakini sio hiyo tu, ila unaangalia kote. Kwa mfano, hata hapa pia sasa hivi kuna uwezekano mkubwa kukawa labda pia kuna wanyama ambao tumezoea kuwafuga kama mbwa, na sasa hivi wako pengine na wao pia hawana makazi, makazi yao nayo pia yameharibiwa. Kwa hiyo wakawa wanazagaa kwa wingi. Piga namba 199, toa taarifa.